لله، الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم سيدنا مولانا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mheshimiwa Kadhi wetu wa mkoa wa Kigoma Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa wilaya hii ya Kigoma mjini Alhaji Hussein bin Musa Hanzuruni, Mheshimiwa kiongozi wetu na imamu mkuu na kiongozi mkuu hapa Masjid Makuti, mzee wangu, baba yangu Sheikh Mikidadi na kamati nzima ya msikiti, viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa, kina baba, kina mama, walimu wenzangu wa madrasa, wanafunzi wetu na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimetakiwa niseme chochote hapa, nami sikuwa mwenye kusema mbele ya wazee wangu na mashehe zangu, lakini nimelazimika kukubali kwa sababu kule kutekeleza amri ya viongozi wako, ya wakubwa zako, ni bora kuliko kujionyesha una adabu. Kwa hiyo nimekubali kwa sura hiyo kwamba ni amri, nialikwe mbele yao ili nipate baraka zao. Kwa kifupi, ninayo furaha kubwa kuhudhuria katika hafla hii, hafla ambayo najua ina muda mrefu na sisi ni watoto wa hapa. Mimi ni katika wanafunzi wa Sheikh Tawfiq Ibrahim Malilo, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Nakumbuka mzee wetu, mjomba wangu, mlezi wetu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, Allahumma ighfir lahu warhamhu, alitupa maelekezo baada ya kuwa nimefika mimi darasa la sita la Ghazali, akatupa maelekezo kwamba lazima tuwe tukitoka Ghazali tunapanda Buzebazeba kwa Sheikh Tawfiq Ibrahim Malilo kuja kusoma. Na zile siku zingine ambazo hatuko kule darasani, basi tunakuja ile asubuhi kusoma. Kama mjuavyo, sisi wengine tumelelewa ujombani. Manake hata asubuhi nimesema mahala, nasaba yangu mimi naitwa Hassan Musa Hanzuruni, Wilonja, Mitukenja, Bilanga, Mlanganya, Mtenjwa, Losoe, Mbondo. Mimi ni Mbembe na ndugu yangu kaimu Sheikh wa wilaya ni Mbembe, lakini sisi tumepata nisba ya kulelewa na mjomba wetu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, na tukapata lakabu yake, sote tukaitwa kina Kabeke, na hiyo ni katika baraka aliyoipata Sheikh Kabeke. Hata wale ambao hakuwa na nasaba nao, madhali aliyolea waliitwa kina Kabeke. Na kama mnavyojua, Sheikh Kabeke miongoni mwa kazi aliyokuwa akiifanya ni nyumba yake kuwa rest house ya matalibul ilm. Watu wanakuja kusoma, makazi ni kwake. Na ndiyo maana nikamwambia mtu mmoja, akawa ananiambia Sheikh Kabeke, bwana, kwa nini hausemi moja kwa moja inaitwa Hassan Musa Hanzuruni? Sasa mimi sifichi jina langu hilo, na hiyo ndio nasaba yangu, lakini mimi nimelelewa na mjomba wangu, kanisomesha, ndio amenipa tarbia, kanihangaikia mpaka hapa nilipofika. Na walio wengi wanafahamu Sheikh Kabeke alipata mitihani. Miongoni mwa mitihani aliyopata ni ya kufiwa na watoto wake watu wazima, na yeye akawazika. Nakumbuka moja ya masiku alipata kuniambia huku analia, akaniambia Barwani kafa, Ibrahim kafa, na Musa kaondoka, jina langu litapotea. Nikamwambia Sheikh, alipotei, kwa sababu sisi ukoo zako tupo, na ikiwa Mungu atatupa uhai utaendelea kutajwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo ni mwaka wa 12 toka amefariki, anaendelea kutajwa. Na wala sio aibu mtu kufaharika umamani. Kwanza kwa Wakongomani ni jambo la kawaida. Mtu afii kwa Wakongomani, mtu afii sehemu mbili, ukweni na ujombani. Lakini hata kwenye dini yenyewe ya Uislamu, Mtume Muhammad ambaye ametukusanya hapa, Makuraishi wa Maka walimzodoa, nitumie lugha hii ili nieleweke vizuri. Walifika mahala wakasema kwamba Muhammad huwa al-abtar, Muhammad ni mtu aliyokatikiwa na neema. Kwa nini? Kwa sababu kila akizaa mtoto wa kiume anakufa, na mtu hurithisha au nasaba yake hubakia kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo ni abtar. Kumbe wakati wanasema yale maneno, na Jibril yajubu sama, Jibril anapasua anga, anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wafasiri wanasema inna a'tainaka al-kauthar, ewe Muhammad, mimi Allah nimekupa mto wa Kauthar ulioko peponi. Na hii Kauthar watu wameifasiri kwa kila namna, lakini wengine wanasema inna a'tainaka al-kauthar, ni wewe Muhammad, mimi nimekupa Fatima. Kupitia kwa Fatima nasaba yako haitapotea tena. Inna shani'aka huwa al-abtar, mwenye kudharau yeye ndio atakuwa ameangamia na yeye ndio atakayepotea. Na Mtume akasema kullu nasabin wa sababu munqati illa nasabi wa sababi. Na ukisikia mtu yoyote anaitwa Sharifu au Alibeti, huyu ni Alibeti Rasulillah, hakutoka kwa mtoto wa kiume.
Alimeti yoyote, sharifu yoyote katokana na mtoto wa kike, naye ni Fatima, kwa sababu masharifu duniani wanatoka kwa Hasan na Hussein, watoto wa Fatima binti Rasulillah. Sasa hata akatokea mtu sasa, Kabeke, kwa nini unajiita Kabeke? Najiita Kabeke kwa sababu Kabeke mjomba wangu, alafu mama yangu ni mtoto wa Sheikh Ibrahim Kabeke, mzee Mikdadi yule pale anajua. Kuna ubaya gani mama yangu angenipa jina la Kabeke? Wala sio aibu. Na nasaba yangu siifichi, nasema mimi Mbembe, mimi Mbembe ubabani, Mluba umamani. Kwa nilitaka nianze na hiyo kueleza nasaba yangu na muunganiko wangu na hadhara hii. Mimi hapa niko kwenye hadhara ya shekhe yangu, shekhe ambaye amenisomesha, Sheikh Taufiki Ibrahim Malilo. Na tukija kusoma tulikuwa tunatamani hasa kuja kusoma kwa sababu ndio shekhe pekee ukija kusoma unakunywa na chai. Wanaokumbuka wanajua na ugali tumekula. Na wewe tunakuja kusoma, unakuja unasoma, ukimaliza afu unatulia kidogo, yani naambia tulieni. Ukikaa kidogo vitu vya kutoka kule Kidea mazungu inaingia. Sasa ule muunganiko wa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke kama mlezi wangu, mzazi wangu, aliponichukua kunileta hapa na nikasoma kwa Sheikh Taufiki, basi hivyo imekuwa baraka. Mimi sijaenda Sudani, sijaenda Syria, sijaenda Libya, sijaenda Saudi Arabia. Mimi elimu yangu ni ya Ghazali. Baada ya Ghazali shekhe wangu mwingine ni Sheikh Taufiki. Basi na leo mimi ni shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kuna watu hupata tabu. Unaweza ukawa na ma PhD lakini huna baraka. Sisi tumesoma kiratumashi nini, lakini ina futuhati rabbania. Kwani elimu ndio inakufanya uwe rais? Basi maprofesa ndio walikuwa marais kwenye nchi hii. Profesa Ibrahim Lipumba ndio alikuwa rais basi. Lakini marais hata Mama Samia hiyo PhD kapewa juzi tu ya heshima. Miaka 2 ni rais, wala sio dokta. Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir anasema wakati yeye ameteuliwa kuwa kaimu mufti alijisomea fani zote, tafsiri, lugha, mustalah, maani, bayani, bala, kila kitu akasoma. Anasema akawa kabisa, yani hata akikaa vitu vinachemka tu. Anasema anajiandaa kwa ajili ya kuwa mufti. Ilichotokea baada ya sasa ameendelea tayari amechaguliwa kama mufti. Kwanza ile miezi 3 ya kuwa kaimu mufti, ofisini hakumuona mtu hata mmoja anakuja kuuliza arudhi wala maani wala usuli fiqh. Yeye akaendelea kujipanga tu. Alipochaguliwa ile 2015 akawa anajiandaa kwamba labda nafasi ya mufti inahitaji watu watakuja na maswali, watakuja na hivi. Hakuona kila anayekuja anakuja, shekhe, mtoto wangu amefukuzwa shule. Kila anayekuja, shekhe, msikiti wetu umeanguka, unataka kupigwa bati. Kila anayekuja, shekhe, mimi nimeunguliwa na nyumba. Kila anayekuja, hayo ndio wanayataka watu, wanataka huduma. Kwa hiyo nimeona nianze na nukta hiyo kwa maana ya kuonyesha mahusiano yangu mimi na hadhara hii. Hii ni hadhara yetu ya nyumbani, na hapa pana historia na sisi. Mimi katika kukuyanga kwangu huko nilikwenda mpaka nikafika sehemu moja inaitwa Mambrui kule Kenya, nikakutana na mtu mmoja kiongozi mwanachuoni mkubwa anaitwa Imamu Rahi Ustadh Muhammad bin Sharif Said Albini. Kwa mara ya kwanza anakuja Kigoma, Sheikh Taufiki alitoka mwenyewe kwenda kumpokea Mwandiga, na mahala tulipomleta ilikuwa ni hapa.
Mimi nikija hapa nakumbuka mambo mengi. Namwomba Mwenyezi Mungu amrahamu shekhe wangu na amweke mahala pema peponi. Hayo niliona nianzie nukta hii kidogo, niingie kwenye ile alilotaka mtangazaji. Kwanza niwapongeze kwa maandalizi haya mazuri ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akthiru salata alayya, fanyeni wingi wa kunitakia rehma, fa inna salatikum alayya, hakika kunitakia kwenu rehma, maghfiratan lidhunubikum, ni msamaha wa madhambi yenu. Watulubu ilayya darajata wal wasila, tafuteni kupitia mimi Muhammad daraja za juu na nafasi za juu. Fa inna wasilati inda rabbi shafaatu lakum, daraja yangu mbele ya Mungu ni kuwatakia msamaha nyinyi. Ala, tunajifunza kwamba kumbe kumswalia Bwana Mtume ni msamaha, yani kumswalia Mtume ni istighfari. Na mimi nasema kama kuna kipindi tunatakiwa kusoma maulidi kwa wingi ni kipindi hichi. Kama kuna kipindi tunatakiwa kuandaa mikusanyiko ya kumswalia Mtume ni kipindi hichi, kwa sababu hali ni mbaya. Jamii imegubikwa na wimbi la shida. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfara Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaba rahima. Walau annahum, laiti Waislamu, idh-dhalamu anfusahum, wakifika mahala wakabaini na wakayakini wao wenyewe kwamba wamezidhulumu nafsi zao, baada ya kuyakini hiyo wakafunga safari na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauka, wakakujia wewe Muhammad, na walipofika mbele yako fastaghfara Allah, wakamtaka Mungu msamaha, wakafanya istighfar, na baada ya kufanya istighfar wastaghfara lahu rasul, wewe Mtume na wewe ukawatakia ule msamaha, lawajadu Allah tawwaban rahima, mara moja humkuta Mwenyezi Mungu amewakubalia msamaha wao. Sasa leo tuna shida, leo tuna shida kwa ukanda wetu huu, hatuna taabu sana ya mvua, lakini ukenda ukanda wa pwani balaa, swala zimeswaliwa za mvua, mvua hainyeshi, hali mbaya. Na viongozi wenyewe, viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Mufti anasema wazi kwamba miongoni mwa shida inayowakabili ni ile hali ya maasia ambayo imezidi katika jamii yetu. Nimwambia leo hata kule Mwanza, sasa hivi kuna shida ya malezi. Sasa hivi dhambi ya liwati imeonekana ni dhambi ya kawaida. Umefanyika utafiti kwa mujibu wa dawati la polisi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, imebainika kuna watu vijana, yani watoto zaidi ya 1000 na kitu wamelawitiwa. Inna lillahi. Na katika hao 75% ni watoto wa kiume. Yaani huko nyuma hofu yetu kubwa ilikuwa kumlinda mtoto wa kike asifanyiwe mabaya. Sasa hivi dunia inahangaika kumlinda mtoto wa kiume. Ninyi mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu man amila amalu qaum Lut, Mungu amemlaani yoyote atakayefanya vitendo vya kaumu Lut. Jamii yetu ustaarabu wake umejiondoa kwenye malezi, kuwalea watoto vizuri. Leo hatulei, badala yake tunafuga. Kuna uwezekano mkubwa kijana mzazi wa kiume akarudi nyumbani akakuta watoto wake wote hawapo, na asiulize, Sana atauliza mbuzi wake, hawa mbuzi wameshaingia bandani, hawa kuku wameshaingia bandani, na asiulize mtoto. Juzi wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, haya magari ya kupeleka watoto shule haya, yuko konda na driver wanajisefia. Imefika mahala wanawachukua watoto kama 15, wanawazungusha, wanamwacha mmoja. Yule mmoja leo konda anashughulika naye, kesho zamu ya dereva. Hiyo ndio hali tulionayo. Lakini inaletwa na nini? Sababu yake kubwa ni kwamba tumeondoa malezi. Nilikuwa nawaambia leo pale Mwanga kwamba leo ustaarabu wa watoto wa kiume, hawa watoto wadogo hawa watoto wa kike kuogeshwa na wazazi wao unaendelea kuwepo. Sisi wote yuhibbuna alajila, tumevutwa na dunia. Baba akitoka asubuhi saa 8 usiku, saa 12 jioni, mama na yeye akitoka asubuhi saa 2 usiku. Matokeo yake watoto wameachwa holela, hakuna malezi kwa watoto. Kwa watoto wanaweza kufanya chochote. Sisi tunakuwa tukiwa wadogo tunashuhudia dada zetu hao, dada zetu wa umri wetu wale wadogo wanaambiwa leo mnaenda kwa shangazi yenu kukaguliwa, leo mnapelekwa kwa bibi yenu mkakaguliwe. Leo wazazi wangapi wanawakagua watoto? Yale tunayoona ya zamani hayana maana. Sasa tuna ustaarabu wa Instagram, wa Facebook, wa Twitter, wa WhatsApp, kwamba hamna haja, mtoto atajilea mwenyewe. Na huko nyuma ilifika mahala mtoto akawa wa jamii. Mtoto akikosa mtaani anaweza kukosolewa na kuelekezwa na mtu yoyote. Leo ukithubutu mtoto wa mtu mpige kibao, wewe utakwenda jela. Inaonekana kama tumekubali utamaduni huo, jambo ambalo ni la hatari. Kwa hiyo ninaposisitiza, tunapokuwa kwenye maulidi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya faida yake ni kukumbushana baadhi ya mambo ambayo ni wakii, ambayo yanayotuhusu, yanayotokea na yanayotuka kwa sasa. Hali sio nzuri katika jamii yetu, hali sio nzuri. Mheshimiwa Mufti ametutaka tuyasemee hayo, na sio Mufti tu, rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan katuomba viongozi wa dini tuyaseme hayo, na ushahidi wa kuona kuna ulazima wa kuyasema hayo ni kwamba hata tunapoomba dua sasa hazijibiwi. Watu ni watu, imekuwa ni jambo la kawaida, na hatujui sababu yake nini balaa hilo kuingia katika jamii zetu, na hasa miji ya Kiislamu. Nimeambiwa juzi hapa kwamba ilifika mahala ndani ya miji ya Kiislamu watu wanaandaa sherehe za harusi. Wakiandaa harusi wanaita vikundi vya mashoga kuja kusherehesha harusi. Inna lillahi. Sasa nasema kwamba kama kuna kipindi tunatakiwa kumswalia Mtume ni kipindi hichi, kwa sababu Mtume Mungu anasema walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka wastaghfara Allaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaba rahima. Kwa hiyo tunatakiwa tukithirishe swala za Mtume ili Mungu atusamehe madhambi yetu, tupate nusra itokayo kwa Mungu na tubakie salama tumesalimika. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri katika hali tuliyokuwa nayo, na kwa baraka ya swala za Mtume Mwenyezi Mungu aendelee kutupa mvua za kheri, mvua zenye baraka, mvua zisizokuwa na maangamizi. Lakini kwa baraka ya swala za Mtume aliyekuja na makero, Mwenyezi Mungu amuondolee makero yake. Na kwa baraka ya swala za Mtume aliyekuja na tabu na shida na familia yake na mume wake na mke wake na watoto wake, Mwenyezi Mungu amtengenezee kwa baraka ya swala ya Mtume. Lakini hakuna jambo linaloweza kutuvusha kama salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na yale maneno kwamba hili jambo halifai, hili jambo halina maana, kwanza kwa toka.
Hatuna sababu ya kukutana kwenye hilo. Yule ambaye anaona alifai atulie kwa nafasi yake, sisi tunaona linafaa tunaendeleza, alafu tutakutana mbele ya Allah tutaonyeshana, bwana sisi tulikuwa tunamswalia Mtume. Na labda nimalizia kuambia tu, watu wengi wanajua maswali sita atakayoulizwa mtu kaburini, la saba hawalijui. Utaulizwa man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka wa ma sijui, utaulizwa hayo, watu wanajua hayo. Lakini iko swali la saba utaulizwa madha kunta taqulu ala hadha rajul. Ndio utajua umuhimu wa maulidi. Wanasema kila mtu aliyekufa na kuzikwa anamuona Mtume Muhammad. Kila aliyekufa, ukiingizwa tu kaburini pale kwenye lahdi, watu wakishasambaa, ukainuliwa ukakalishwa chini, unataka kuanza kuulizwa maswali, utaulizwa swali la mtu, utaonyeshwa mtu, au utaambiwa madha kunta taqul ala hadha rajulu, ulikuwa unasema nini duniani kuhusu huyu mtu? Wa ismu ishara lilqarib, madha kunta taqulu ala hadha rajul. Sasa wewe duniani ulikuwa hutaki swala za Mtume, hautaki kuhudhuria kumswalia Mtume. Kwa ukifika pale unaambiwa madha kunta taqulu ala hadha rajul. Lakini ukiwa kama mzee Mikidadi na Sheikh Idrisa wanaokesha kwenye hadhara za Mtume, asante mama. Kama ulikuwa kama hao, wewe ukiulizwa tu madha kunta taqulu ala hadha rajul, pale pale janabi na kutoka ya nabii salamu alaika, ya rasuli salamu alaika, ya habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Furaha tu toka hapo, wote mwenye furaha mpaka leo ndio kiyama. Lakini tusiache kumswalia Mtume. Tumeona watu walioishi na mapenzi ya Mtume, watu walioishi na mahaba ya Mtume, watu waliomthamini Mtume. Nimekwenda jana kumzuru Sheikh Haruna Gwamie. Miongoni mwa tarehe yake Sheikh Haruna Gwamie, sio vibaya, mambo tu tumejua mpaka tutaje mashehe wa Lebanoni, wa Misri, ndio wanaona kama hapana, hata hawa wazee wetu wamefanya mambo. Sheikh Haruna Gwamie mpaka anakufa, nuru inatoka kwenye mwili wake, sanda yake inatoa nuru. Ametengenezewa sanda mikunjo mitatu, imetoka saba. Kina mama walikuwa wanafunga ndani wanakuja kuuliza, jamani, mishona ngapi? Tumeshona tatu. Sasa mbona ziko saba? Vyuma hivyo vilikuwepo katika mji huu. Msoleni Mtume.
Allah Muhammad.
Kile pale Kabondo tuna kaburi ya Sheikh Saleh bin Muhammad Nabahani, kila mfungo sita inatoa nuru. Kila mfungo sita ukipata bahati unapambana nayo. Kila mfungo sita mwezi aliozaliwa Mtume. Hakuna raha kama kuishi na Mtume Muhammad. Ndio wanawapongeza Waislamu wa Makuti, kina baba na kina mama, kwa juhudi hii ya kumswalia Bwana Mtume. Mnatengeneza safari zenu za akhera nzuri, lakini mnatengeneza maisha yenu ya dunia kuwa mazuri. Na ni ajabu ukimwona mtu anamswalia Mtume bado ana mambo mambo, basi jua huyo asafishe chombo chake. Chombo yaani moyo utakuwa bado na matatizo. Yaani moyo wako utakuwa na matatizo tu. Amesema Alimamu Rahim Ustadh Muhammad bin Sheikh Said bin, anasema hata dua hii ndio naomba upate, naomba upate. Inawezekanaje? Kwa sababu Mungu alishaahidi uduuni astajib lakum. Kwa nini usijibiwe? Anasema mfano wake ni kama mfano wa idhaa. Hapa tulipo kuna idhaa nyingi hapa, kuna Radio France, hapa iko radio ya Uingereza, hapa iko radio ya Amerika, hapa iko radio Irani. Lakini huwezi kuipata mpaka uwe na radio yenye nguvu. Sasa ukiwa na kabendi mbili utapata radio Irani, na kabendi tatu utapata radio Uingereza, radio Marekani. Huwezi kupata mpaka na bendi sita, bendi 10. Sasa wewe unaomba dua unaona haijibiwi. Bendi ngapi moyo wako? Tunaomba Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi ya kumpenda Mtume. Na waliofanikiwa ni wale waliomuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba niishie hapa kwa kuomba radhi kama kuna mahala nimeteleza, wazee wangu nisamehe.
Wakati tukiwa nyumbani, yani tunaongea kwa nidhamu kubwa na kwa kuchukua tahadhari kubwa, kwa sababu nyinyi wazee wetu, usiku na mahala tulikosea, na kama wapo alhamdulillah, kadhi yupo, na kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA kadhi wa mkoa ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa. Katibu wa kadhi wa mkoa ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa. Sasa kwa kuwa kadhi yupo, maana yake shehe wa mkoa wa Kigoma yupo. Tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi, lakini atuingize katika pepo na atukinge na moto, na yeye kadhi baadaye atakuja kuweka sawa ile ambayo sisi tuliyakosea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taala wabarakatuh. Tunakushukuru Alhaji Hassan Kabeke kwa hotuba yako nzuri. Make tulikuwa tunaanza kulia kusikia sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia kaburini Mtume unamuona. Mwenyezi Mungu ninakuomba nijalie mimi Sheikh Jumani niende Maka, wallahi nikamwone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amina inshallah.
Sheikh Jumani, Sheikh Jumani, Sheikh Jumani, hapo mezani, meza kuu hapo. Nataka kuthibitisha alivyosema ni kijana wetu ni kweli. Mama yake mzazi marehemu Bi Fatuma Hajati Sheikhati binti Ibrahim Sheikh Ibrahim Kabeke, mume wake wa kwanza kwanza ni mtoto wa dada yangu mimi Mwalimu Yasini Mzingwa anayezaliwa na dada yangu binti Bakari Kizamba Buzugu, kata ya Kagongo. Kwa upande mwingine mjukuu wangu. Wameshasikia, wameshasikia, wameshasikia. Halafu babu yake Sheikh Ibrahim Kabeke akamwoa dada wa kadhi Sheikh Alhaji Sheikh Idrisa bin Alhaji Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, mwikwa wangu anatokea kwa Malilo. Mimi kigogo bwana, mashekhe wote vijana wangu. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa mkoa wa jiji la Mwanza, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Baada ya hotuba ya kwanza, inayofuata ni hotuba ya pili. Tunaye.